Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni utengenezaji wa kupika podini ya mayai bila ya kutumia oven. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria yako utaweka maziwa mililita 350, vanila tone na iliki kiasi na vijiko vitatu ama vinne vya sukari, na kisha utawacha maziwa yachemke mpaka yawe moto. Huku maziwa yakichemka, tutachukua mayai matatu, weka kwa kibakuli na uchanganye na mixer kwa dakika moja hivi, na ikiwa hauna mixer tumia hata kijiko kuchanganya mayai. Na maziwa yakishachemka, chukua mayai na utamimina kwa maziwa na uchanganye vizuri pamoja. Kisha tutafanya caramel. Utaweka vijiko vitatu vya sukari kwa sufuria na utawacha sukari yayuke mpaka iwe na rangi ya golden brown, yani nyekundu, na usiwache sukari kwa muda mwingi kwa moto maana itaungua. Kisha wacha caramel ikauke kabisa isiweze kumwagika, na kisha mimina mchanganyiko wako wa mayai na maziwa ndani ya caramel kwa kutumia kichungio ili ute usiingie ndani. Kisha utachukua sufuria kubwa, weka maji na uache yachemke. Na kisha weka podini yako ndani ya maji kama unavyoona katika video, na kisha ufunike na uache podini yako ipikike mpaka ikauke kabisa. Na ikiwa maji yataisha katikati, ongeza mengine ndani ya sufuria mpaka podini yako ikauke. Na podini yako ya mayai iko tayari. Iwache ipoe, kisha weka kwa friji kwa masaa 4 ama zaidi mpaka podini yako iwe baridi. Na baada ya masaa yako, itoe podini katika friji, chukua kisu na utoe podini iliyoshika pembeni ili iwe rahisi kutoa podini. Na kisha chukua sahani na upenduze podini kama unavyoona katika video. Na podini yangu ya mayai iko tayari. Nimeikata ili muweze kuona jinsi podini ilivyoiva ndani, na iko tamu sana ajabu. Kama unavyoona katika video jinsi podini ilivyotamu na ilivyoiva ndani. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na ikiwa na maswali ya zaidi, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, Snapchat kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.